Endelea kukalisha makalio yako chini hapo ukilaumu kwamba kuna watu wamekufelisha kwenye maisha wakati umejifelisha mwenyewe. Yaani kwenye haya maisha ukiwa tajiri au maskini umejitafutia, umeamua. Kwa sababu maamuzi magumu yapo, wewe unaamua kupita njia rahisi. Unataka kufanya vitu ambavyo watu wote wanafanya. Vitu ambavyo watu wote hawafanyi ndio vitu ambavyo vitakupa hela. Yaani kama umekalisha makalio yako hapo unataka kufanya vile vile vitu ambavyo umekuwa ukivifanya miaka yote na ufanikiwi na unaendelea kuvifanya, wewe ni makalio. Nilitoa nafasi kwa watu wa kujiunga na Nguvu ya Pesa na Chora Tatu kwa 500,000. Grupu la 500,000 limejaa. Nikatoa nafasi nyingine ya pili ya watu wa kujiunga kwenye grupu la shilingi 300,000. Mpaka sasa hivi watu washajiunga watu 70, wamebaki watu 30 peke yake. Narudia hizi video mara nyingi na rekodi kwa ajili ya kukuamsha wewe ambaye unatizama hii video. Kama unataka kuwa tajiri au kufanikiwa, amua mapema, jitoe. Toa 300,000 yako ujiunge na grupu kabla nafasi hazijaisha. Watu wakishafika 100, sitakuwa na salia mtume, nitarudisha 500,000 ile ile. Unataka kuongea na mimi 500,000, unataka kujiunga kwenye grupu 500,000, unataka msaada wowote kutoka kwangu unatoa 500,000 kwanza ndo nakusikiliza. Lakini kwenye hii 300,000 unapata nafasi ya kuongea na mimi, unapata nafasi ya mimi kukuongoza kwenye maisha yako, unapata nafasi ya mimi kuamua kukuambia nini ufanye ili ufanikiwe kwenye maisha yako. Mambo yote ambayo huku kwenye maisha ya kawaida havionekani, vinaonekana na vinajulikana. Na maamuzi ya mafanikio, wewe kama utaamua kufanikiwa, amua kulipia sasa hivi 300,000. Unataka kusubiri subiri, jiandae na 500,000. Kwa sababu mia wakijaa watu 100 hata leo, kesho inapanda hela inakuwa 500,000. Kwa hiyo kama unaweza kulipa, lipa saizi. Namba na mimi sio mvivu, siwezi kushindwa kuonyesha namba. Namba ni hii hapa. Hii ndio namba ya kulipia. Hii hapa hii. Sasa wekalisha makalio yako hapo, sema nitalipia kesho, alafu kesho wenzio walipie wajae, uanze kusema mimi nina 300,000, sikupokei. Yaani watu wakishajaa kwenye group, ukija na 300,000 yako sichukui, sipokei. Namba hii hapa ya Tanzania, Kenya namba hii hapa. Sitaki kuongea sana, sitaki maelezo mengi, sitaki kuongea mambo mengi. Namba nimekuonyesha, ni maamuzi yako. Sio na kufanikiwa sio lazima. Kila mtu atafanikiwa. Na kuna wengine hamtafanikiwa mpaka mnakufa kwa sababu mnataka vitu hivi. Kitu chochote ambacho kina mafanikio ni lazima ugharamikie. Hata kwenda mbinguni lazima ufe uoze ndio uende. Kwani Mungu unafikia alishindwa kuacha nyie muende tu hivi hivi? Kwa sababu anapenda, anajua mnapenda vya bure. Unafikiri Mungu alishindwa kuambia fanyeni tu dhambi mkimaliza mtakuja mbinguni? Lakini akaweka kwamba inatakiwa usiwe malaya, usichukue cha mtu, usifanye hivi hadharani.